Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Kuna Ed anasema jo, mi jo niliondoana kwa church kwa room ya divei mpaka saa hii hiyo church haijai maliziwa jo. Damn, dude.
Go lift the cars bana.
Yeah, man.
Enda uconfess. Unajua ufiti wa church.
Enda uondoane tena.
Eh? Shakahola.
Ufiti wa church ukiconfess ni nini unasamehewa.
Eh? Yeah.
Yeah. So aende tu hapo aondoane tena ama hii confess ni gani?
Alisema hapa hivi mahali mna sacrifice.
Yeah. Yeah, 'cause hiyo ni that's some shit, man.
Nilichinjiana, nilichinjana hapa ba.
So wacha tuone kwanza car shows meet up. Momanya anasema kwa hizi makashos kuna a lot of hooking up.
Macasuals.
Hizi makasho za Kenya. Mwaga mtiaji kwa mwaga hater. Mi siwezi enda kasho ya Kenya. Ajo juu ya internet jo.
Oh, kasho.
Yeah, kasho.
Oh, hizi raya zinajua stori za madinga, kureview ma BM nini nini.
Yeah.
Kwa nini huwezi ishi ama utambui hizo madinga ama?
'Cause nimezoea kuona hizi za States, eh? So kwa States ukiona kasho unaona kama ndai za ajabu. But Kenya as long as msee ametokea tu na ndai kali ni kasho. Like unaweza tokea tu na Porsche yote, Porsche Cayenne. But since Porsche Cayenne Kenya ni kidogo, lazima tukam sasa tukua, oh, ama utoke na ndai tu gagani tena, umetokea na Range Rover ya 2022. Tuko but unacheki majuu, ukitokea na Range Rover ya 2022 hakuna mtu atakuwa wowed. Watu watakuwa wowed na maybe hata Range Rover 1997 ile imefanywa vitu za ajabu.
Yeah.
Unacheki? So that's the reason mu feel like ini booze. This is just an ini for rich people wa meet waringe na mandai zao alafu, but sionagi kama it's a car show, it's just I'm richer than you show.
Yeah.
Yeah.
Maybe I would be more interested with the vintage ones. Yeah, kuangalia tu ile craft. Ile ujuzi walikuwa nayo and what was the ish back then. So that's interesting kuliko just staring at an 80-year-old car. Like this car show, hata hiyo nda yenyewe iko like, what?
Yeah.
I'm too old for this.
Yeah, kuna nini?
Yeah.
Alafu
Lakini kama ni hizo ma Concorde Elegance, yeah, hizo naweza ishia cause uko like, oh, try, yeah.
yeah. Na hizo I will try. Hizo Concorde Elegance at least I will try.
Yeah.
But hizi zingine sijui za what unapata msee ametokea tu na kanisa GTR. Of course it's a rare car, it's expensive, but is it for the car show? I can see it on the internet. Unajua? Like mi nataka nikuje pale nione jo ndaa ingine jo imefanywa.
Macadillac you guy.
Yeah, jukaa kuna ira ya moja iko inaitwa Spike. Ama iko inaandika ndai zake spiked. Mnakumbuka hiyo raya? Mandai ziko zina go round spiked. So huyu msee sijui hata mandai zake ziko zinakaa zote ni hizi manini za States. Zilikuwa nini za States, alafu ilikuwa nini? Hiyo ni bado tuko, eh? Ilikuwa mandai za States na alikuwa nazi drive Kenya because zilikuwa ma left hand drive. So that I used to find that to be interesting. Acheki. So kuna hiyo, but hizi makasho za Kenya ni nafai ni kipumbavu jo. Alafu kuna nani, Winnie Safi alikuwa anasema hii ni story Rapture ushaisemaga in your own way, the Kenyan way pia. Ati I have a Kenyan friend who went to prison and his dad tells people he went back home to build a church. So raya jo iko jela US. Budake anasema iko Kenya ina build a church. So
Ako jela US.
so ulikuwa unasemaga hiyo kitu raya ikienda jela Kenya inakuwaga iko imeenda ocha.
Alikuwa ameenda ocha you guy. Hakuna mtu anapenda kuchoma na jela jo.
Stigma.
Stigma jo. Especially hiyo story za raia waga zinaondolewa haga jo jela. Unajua kitambo raia zote zinatoka jela watu walikuwa wanakuuliza, ni aje umegongwa nyuma? Mwambie, nini wewe bana? Gongwa nyuma namna gani?
Kila mtu na siri yake.
Kila mtu siri yake.
Yeah, you know jitetea.
Raia anakuambia mtu alienda Germany kumbe ako Kamiti. Akitoka, unajua jela za Kenya lazima utoke na deficiency.
Yeah.
Whether nini ama nini.
Shindwa ni Germany gani cho?
So unapata kuna raia best yangu anaitwa Vicky, Victor. Alirudigi kutoka jela akiwa na nywele ya kiwala low.
Yeah.
Yeah. After 1 month kukula vizuri ikakuwa tena ngumu. Yaani alikuwa sijui ni nini jo alikuwa ananyimwa huko ndani jo.
Lakini
Nywele ilikuwa inakaa ya mlami jo.
So aliachiliwa juu
Ukipaka sabuni na lala yote nyuma.
so aliachiliwa juu ametransform.
Shit.
Yeah.
Kusi imenikumbusha unakaa kitambo raya za AIDS zikionekana kwa TV ilikuwa zinakaa hivyo. Uko unaisha mpaka nywele ina change.
Yeah.
Nywele inakuwa nikaa ya kiwalalo.
Yeah, unaisha kabisa.
Skin inakuwa majimaji pia.
Raya ilikuja imeisha kuisha. Nywele jo ni ya kiwalalo kabisa. Raya ikakaa kidogo, ikakula kula kidogo, ikaanza kurudisha afya. Hata raya yenyewe ilikuwa inaona ni kama imedie.
I think ni TB because pia TB kikudishi vizuri, unaenda inakuwaga hiyo 'cause nywele inaanza kuwa pale na nini.
Inakuwa pale, alafu inakuwa weak kabisa.
Inaanza na fufiu.
Alafu ni kama haimei.
Kuna zenye Zinang'oka ng'oka.
Zinang'oka ng'oka. And then kuna vile haimei kuwa kubwa.
skin inakuwa
Nafika tu mahali inakwama. Acha kumea. Afya imeisha kabisa.
Because me, like, one of the things ile nataka kufanya ya podcast, I don't know if I'll be successful, but I want the podcast to reach a certain level ile neza, unajua tunaweza anza kuspend kama Kibe. Kile Kibe alifanya ile challenge ya 100,000. Cause mi naweza taka kudu, niko sure nikiwa na like 20 30K naweza kaa na mauncle zangu wanipatie stori za jela. 'Cause nishawambia like so many of my uncles, yeah? Wale saa ni magrand buda wau nephew yangu, these motherfuckers have been to jail, like so many. Yeah, so kuna hiyo raya moja inaitwa Agumbi. Unajua Agumbi? Shake kichwa, haumjui? Inatoka kwa ile family itwa Mbeche, unajua? Yeah. So moja wao so hiyo ndio raya naambiaga se vile ilitoka jela 2001, tushapatana nayo kwa Aura. Aura ni place ya kuoga, ikiwa na ile usudhuru, bado iko ready kuenda kuoga. Ikaniambia ile ngamote jela rom gi ngamo neki, he who has taken you to jail is equivalent to he who has killed you. Hiyo raya naweza taka kujua alikuwa ametoka Kodiaga.
Kodiaga ni more fire.
You guys, nilipata na mse akitoka Kodiaga, like the amount of, so kuna yeye, kuna anko yangu fulani nishawambiaga irae kwena uziaga Wahindi land, inakuaga saizo masai za juu. So ocha kwetu juu Nyakach ko hivi, so kuna Nyakach, kuna place naitwa Nyabondo. Yeah, hiyo raya mpaka saizi inahepeshaka 80, inakuaga clean kuzimezoea kukonwa Hindi. So all habits die hard. Iko 80, nywele ya white, lakini viatu inakuaga imeshainisha viatu kabisa. Yeah, so hiyo raya nataka kujua like these people went like ama went through so much, eh? So many interesting stories. But since ni Africa, you never write down, you never what, yeah, 'cause a lot of these dudes waliwaishikwa wakitrai kuiba. So kata huyu msee ajuagi like grand budake karibu, unajua grand budako karibu ahepe na 3 million buda yetu try kufake nini, akashikwa akaenda jela. Like everyone in that family went to jail. Mpaka like two things I tried to avoid kabisa kwenda, of course alcoholism, that's under my control. Jela njo to some degree ikuagi 100% in your control. Some shit can happen and then some shit happens, but niwasenzataka kukaa nao nisikie hizo stories because so many of them went to jail. Alafu pia bado like ira ya mtu amekupeleka jela, hiyo ndio bro wake mbigi alikuwa anasema angaliendaga TZ akaboiliwa kwa pot, so hakuna kitu inaweza mhappenia. Hiyo nasikia hiyo raigo inatishia si kwa kijiji. Timetoka Tanganyika, hakuna mtu anaweza ua mimi. Niliwekwa kwa gulu wakani, yeah.
Na mkadanganyika.
Eh?
Yeah, kumbe ilidanganyika, yeah.
Oh.
Raili dedi kabla akina Buda, akina nani. Yeah, iko inaitwa Ombaga.
Ombaga.
Ombaga. Hizi raya zilikuwa na stories. Like if you are to shoot a story ya ocha, like give us good script writer and then I make dramatic, you guy itakuwa the next Game of Thrones.
Ni Beno pia ni ile story nilikuwa na chapia. Ati nikaza
Oh, si lazima tudu.
Ati nilifanya si lazima tu.
Tunaweza enda kivyetu tu na tuchill tu.
Maze.
Yes, hiyo ngoma, you guy. Nikumbusha tu only one guy.
Yeah.
I'll never forget that guy. Ira ya ilikuwa
I don't know, kuna kitu naulizwa but Hizo vitu ni ndogo, I can't read.
Winnie Safi alikuwa anabonga juu ya crossing swords ile time tulikuwa tunabonga juu yako.
Oh.
Hiyo phrase ya crossing swords ilikuwa funny enough, Zack ndio alikuwa anapendaga kuitumia.
Eh.
Yeah. Rapture.
Yeah.
Ile time ati wewe na Raya mnajuana mondo wa dem same means you're crossing swords.
Eh. You're crossing swords.
Ati where the
Yeah.
Oh.
Anauliza ati where was the hatchet buried?
Mm.
No, not deep in her.
Yeah. Ulikuwa like iko nene hautaki.
It was just concealed through a hug.
Oh.
And a friendly hug.
Ule demu wako?
Ian Nalika, asante sana
Huh?
Mm.
for the super chat. Anasema kuna sound but ina distort. Joseph Mbakaya anasema tumpatie shout out. Okay, so tuambieni how is sound?
Shout out.
Sound ina crackle ama kitu kama hiyo? Okay, anasema sound is okay.
Mm.
'Cause poleni, internet ndio imekuwa za ovyo but imetuteach, si ndio?
Mm. Yeah.
Saizi tumelearn kitu moja, like we need to buy that Safaricom.
Mm.
Inakuwa Safaricom router.
Mm. Mm.
Kuna kuwaga na hii router Safaricom huuza.
Mm.
And I'm sure unajua ingekuwa tuko nayo tungewadungia tuambie ni aje.
Mm. Yeah.
Tuko live, hii kitu inatuhaibisha, tusikie ni nini.
Mm. Mm.
Kila watasema, wanakuwaga na this.
But yeah. But next time watatuona live.
Mm.
Yeah, wanakuwaga na hii inatumiaga inatumiaga whatever.
Mm.
Connect to 4G wireless internet, Unabuy tu kimodem alafu una whatever.
Mm. Mm.
So hii pia kama unataka ku etch your name in history, unaweza tuchukulia hii everywhere tuna travel tutakuwa tukimention jina yako, si ndio?
Yeah.
Tutaita hiyo router, tutaita jina yako.
Mm.
Kuzuna cheki.
Rauto pio.
Kama saizi, cheki 4G wifi 140 GB
Mm.
Mm.
ya a whole month ingekuwa ni 3K.
Mm.
Nakumbuka tulibuy internet ya 3K ilikuwa 40 GB.
Nimebaya 3K, 40 GB.
Yeah.
Shit, hapo tumewaste dojo.
Mm.
Alafu kuna routers mbili, kuna moja inaitwa Adrian inatoka 6K, ingine inaitwa ya Huawei inatoka 7K. Home so ukitaka kunini vile tunaambia sage, ukitaka tukuwe na ka router tunakaita jina yako, tuna travel travel nayo, unaweza baki umerepresent.
Mm. Mm.
So kitu moja ile naweza sema ni yes, we hope to do more of this zile out of sight, yani by sight namaanisha SITE.
Mm.
This one was not the best experience, poleni for that, it was beyond our control. Tuko nafikiria hoteli yenyewe ni ya kifahari, ni hoteli poa, si ndio?
Mm. Yeah, it's a good hotel.
Inaitwa Emory Hotel.
Mm.
Their internet is good enough for someone in a hotel, because most people in a hotel wanataka tu ku log into Pornhub, beat your meat, go to sleep, unacheki.
Mm. Mm.
But it's not good enough for streaming.
Mm.
So that's why that's what has happened.
Mm.
But UK kuna hapa jo 180 GB ni 4100. Tungechukua tu 140 GB ya 2999.
Mm.
Kuna mpaka daily packages. Oh shit. Daily packages ni upuzi, lakini because hizo ndizo za allocated daily.
Mm. Mm.
Hizo zisaidi.
Mm. Mm.
Tungechukua tu ki monthly package, but now we've learned and now we know.
Mm. Mm.
Now I know, and now I know, and now I know.
Now you know.
Kama unatusikiza, kuna msee, wekeni namba ya M-Pesa huku.
Mm.
Yes, watu wanapiga drink tend to be very generous. Okay, wacha tuwekee namba ya M-Pesa juu.
You guy will, you know you want to be controversial.
Naitwa Makarios Ouma.
Jana amenibamba sana.
Mm. Nani ho?
Mwafa anataka kuwa msee controversial.
John Makubamba.
Najua like when you want a prophecy to be true, huko uchani kwa Mwafa anasemanga
What was that? Mm. Mm. Oh, ule prophet.
si prophet.
Mm.
Nilikam kujua ni hiyo area because anaitoa even better than the prophet.
Eh. Eh.
Oh, unasema vile nilitoa kwa nini? But wasa walisikiza,
Mwafa siku hizi akitaka kitu happen, super chat.
Eh. Mm.
Na milango zimekuwa ikifunguka.
Eh.
So I think ni
Ian, but vile mlisikia vile ilikuwa kwa inatokea vizuri kwa Weekend Update.
Mm.
Vile nilikata sauti yake, haikuwa mimi jo.
Mm.
Nilikata every time nilikuwa nasema, nilikuwa naeka sauti yake chini yangu.
Oh, ni sauti ya raya. Yeah. Mm.
So unge notice na nini. So iko inatokea perfectly like,
Mm.
Kanda lopra rio gacha.
Maombi muhimu you guy, maombi muhimu.
Yeah.
Maombi muhimu. Mimi nasemaga jo maombi ile niliomba nikiwa mdogo
Na hiyo.
Yeah.
Mm.
imeniokolea sana you guy.
Mm.
Imekuokoleaje?
Eh?
Imekuokoleaje? Because before tuanze show,
Mm.
Mm.
tuko tuna have like a discussion with the Blessed 112, Alikuwa anasema kwa daily routine yake yo pray, eh?
Yeah.
Akasema unlike Mwaf. So unajua tujuagi kawe Rapture you pray, eh?
Mi huomba, you guy. Of course mimi maombi yangu ni ya Kirastafari, you know, you guy.
So nataka the Ethiopian dictator akusave.
Yes, I Selassie, you guy.
Selassie the first ama the second?
Selassie the first, you guy.
So unamwambiaga nini?
Lazima tuombe, you guy, unajua. So jamii mi nimekuwa kwa dini mob mpaka sasa niko tu safe mahali penye niko.
Yeah. Yeah.
Si nilikwambia kuna time nilikuwa na worship Krishna.
Yeah.
Krishna ni god mwenye pia ako na watoi, ni kaa Selassie. Ni living god.
Okay.
So ako na watoi watatu Krishna. Ni god wa love and compassion. Then of course nilikuwa nimeabudu Jesus.
Yeah, yeah.
Jesus ni from Virgin Mary. Ile sijawahi ingia ni Uislamu.
Okay.
But hizi zingine nimeingia.
Yeah.
Kuna arifu yangu alikuwa Lejo. Lejo pia wako na their own belief. Unaona?
Ya kunini?
Cheki kaina record up.
Sasa kuna Rasta.
Lejo na believe kusimamisha traffic.
Hiyo ingine. Okay, sawa. Yeah.
Shika shika. So sahii niko Ethiopia, lakini muanga naomba every day.
Yeah.
Mi kuomba imekuwa routine yangu. It doesn't matter ile dini nimekuwa, but kuomba ile time nilikuwa altar boy, of course nilikuwa tunaomba the Virgin Mary.
Yeah. Yeah.
You are Catholic wanaombaga the Virgin Mary.
Okay, so wacha nikuulize, hiyo time vile mko mnaona the Virgin Mary, did you still maintain your virginity
Eh? You guys, nilikuwa virgin.
ama yeah.
Hiyo time?
Again, a father can decide to make you father.
You know?
Mafadha wanajuanga raya za kutoka slum hawezi jaribu kuzirape. Wanarepingiwa ma altar boy wengine, you guy.
Yeah. Yeah, 'cause kitu interesting, Rapture.
Yeah.
Na hiyo hivi itakatia nani, itakatia Winnie Safi, 'cause Winnie Safi akasema do not joke about victims. But kitu interesting ni try kumagine joka father jo kana harakisha nini Rapture. Afu jo kana mtolea gani? Call me daddy. Iza jo Rapture.
You guy, I think hiyo church
Call me Papa.
Yeah.
nilikuwa haikuwa na hizo story sana. Naweza sema big up sana St. Teresa's Church Eastleigh.
Yeah.
Sikuwaje sikia kesi kama hizo hata nikiwa mdogo. Hizo kesi za mapadre kuondoa raia haga. I think it's because hizo raia zote zilikuwa altar boys, zilikuwa zimetoka from the slums.
Yeah, yeah.
So unajua raia za kutoka from the slums unaweza na kumuondoa haga akuondoe jo. Unaweza anakugeuzia.
Na nakwambia let's do this, eh?
Let's do this. So ni kitu nini sana.
Oh, okay.
And then sijui kama nishai kutolea story ya nini confessions.
You guy, anytime you want to confess, we are like, we are all ears.
We are here for you, Rapture.
No, si mimi
Oh.
See, as in stories zako you guy utubamba, so we tuambie.
nikiconfess. Si mimi nilikuwa na confess.
Tuambie, tuambie.
Tulikuwa, unajua kazi moja ya altar boy. Kama niseme ile kazi kubwa kabisa ya altar boy inakuanga ni kuosha, ku make the church clean.
Yeah.
Viti, kuna place inaitwa Sacrist, niko sure ma altar boys wataijua. Sacrist ni place very holy.
Yeah.
Mahali ma priest wanaweka hizo nguo huvaa na mahali Holy Communion zinawekwa.
Place ya Holy Communion.
Yeah, yeah.
And then sasa kuna place ingine inaitwa confession box. Confession box pia kuosha ni kazi ya altar boys. So nilikuwa nasikia kama confessions mingi sana hiyo area.
Yeah, yeah. Oh.
Raya zinafungulia mapadre roho mbaya.
Yeah.
Raya hiyo time na nilikuwa mto, ilikuwa I think around 8-9 years.
Yeah, yeah.
Hey, mabuda jua kutoka Mathare. Nimekula bibi ya mtu mviri. Ningeomba kama naweza kusamehewa na Mungu.
Oh.
Anaambiwa ende ombe baba yetu. You know, those prayers. Kuna raya zilikuwa 10 depending on ile crime umefanya.
10 times. Because you know that thing is true, eh? 10 Hail Marys.
Hail Marys unaweza fanya kama 20. Depending on ile crime umedo.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wanakam kuconfess mpaka murders.
Yeah, shit. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo confession booth kuna watu walikuwa wana confess vitu mingi, kuna watu wana confess uchawi.
Mimi niliroga mama yangu, amepata ajali ya gari, ningependa Mungu anisamee. So nilikuwa naweza kusikia hizo stories mob. So kutoka nikiwa mdogo nilijua tu this is a cold world, you guy. Kama watu wanafanya hizi vitu zote, na mimi niko hapa mtoto.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, because ikikuja kwa infidelity watu wengi sana walikuwa na confess.
Yeah.
Watu wamekuwa kwa incest, unapata mtu amelala na mtoi wake and then amerealize amekosea, anakam anaambia padre, anamwambia, "Want you to ask God, yeah, for forgiveness for me."
Okay. Why this?
And then padre anamwambia, "This is what you do."
Na sasa hiyo time yote wakiconfess uko wapi wewe?
Eh? Sisi tulikuwa tunapanguza. Unajua hiyo place inakwanga tu kwa church but nyuma kidogo.
Yeah.
Inakwanga tu ndani ya church but place imejificha kidogo. So hiyo place maaltar boys wameruhusiwa kuenda, but si watu wengine.
Okay.
So unaweza panguza hapo, unaweza do anything hapo, unaweza patia juma sahii sijui, but mi nikiwa mdogo mapriest walikuwa nakata maji sana. So unaweza mpelekea wine hapo, ama unaweza mpelekea ka whisky. Kama kuna priest mmoja ambaye alikuwanga beshte yetu sana, alikuwa anaitangwa Father Groll.
Yeah.
Alikuwa anakataga maji katikati ya mass.
Oh.
Sisi wote tulikuwa tunajua. So alikuwa anatoka nje, alikuwa anavuta mpaka fegi. Mass ilikuwa inaendelea, anavuta fegi hapo nje.
Yeah.
Alafu anarudi.
Okay.
So akitaka maybe anataka kukata maji kaa wine, juu katho inakuanga tu imejaa wine kwa store. So unaenda tu namletea.
Okay. So hakuna siku ulipelekea wine alafu one thing led to another?
Eish, you guy, hakuna.
Okay, you guy.
Okay.
Guy, this is a safe space, you guy.
You guy, hakuna jo. But mi hiyo time nilikuanga Katho because Katho nilitoka nikiwa mdogo sana.
Yeah.
Ama priest wote walikuwa wanakata tu maji.
Oh.
Juu Katho wanga inabuy tei. Lakini hiyo tei sana ya Holy Communion. Haikuangi ya kukunywa but mapasi ukata tu.
As long as no priest told you call me daddy, you're okay, you get.
Eh?
Yeah. Ama nizi no father. As long as no father told you call me daddy, yeah, uko sawa, you get.
Eh. No worries.
Yeah. Yeah.
But dini nime nini? Ni dini poa Catholic.
Yeah. Yeah. Alafu kwa nashindwa kwa nini jo kahawa inakuja iki, yeah, bila kustop. Big shout out jo to nephew yangu jo anaitwa Lamont jo. Keep the kahawa coming, si ndio?
The coffee.
The cafe, the cafe, the cafe.
Chapa makofi hapa.
Yes, yes.
Yeah. Alafu tuone nini tena jo? Ni story gani tena tunaweza bonga jo, you guy? Yeah, so Mr. Rapture, uko tayari kwenda US Embassy?
Niko tayari kwenda US Embassy, you guy.
Yeah.
They better be ready.
You are the one they've been waiting for.
Because you guy. Mimi ndio wamekuwa wakingojea hapo, you guy.
Yeah.
Nakuja kama nimevuka line kiraya. Make way.
Okay.
Make way.
Brooklyn, stand up.
Bronx in the house, baby.
Yeah, okay.
Ni Bronx in the house, baby.
Yeah.
Nini Ian?
Aya, nini Simple Simon anasema anajua Father Groll.
Eh?
Anasema alikuwa hapo St. Rizas, alikuwa na washa mbaya.
Yeah. Yeah, Father Groll anajulikana, alikuwa anakata maji. Alikuwa ananitumaga mafegi, alikuwa na meno za kuweka. Wale maboi wanamjua.
Yeah. Oh.
Alikuwa anatoa meno akidoze. Alikuwa mzae sana. Yeye ndiye alianzaga Undugu Society. Siko naimezea.
Yeah.
Undugu Society of Kenya kusaidia maboys, maparking boys. Yeye ndiye alianzaga, vile alidedi ikakuja tu ikiisha ikiisha ikiisha. Undugu Society ilikuwa Nairobi yote, every slum ilikuwa nayo.
Yeah.
So alikuwa ni buda mmoja ambaye alikuwa anasaidia sana.
Yeah.
Anasaidia maboi wa ghetto, alikuwa anampenda sana sababu ya hiyo.
Oh, okay. That's good. That's good. That's good. Okay.
Okay.
Oh,
Yeah.
so kuna majoka anashindwa kwa nini leo namba ya M-Pesa ijakuwa kwa screen full time. Sa kile tutafanya ni saizi tunatumia Mac, si ndio? Normally si tumia Windows kustream na kuna settings za Windows zile itabidi like yeah, tutaziweka side by side.
Oh, okay. No wonder.
Tuangalie ni nini waga tumedial kwa Windows iliyofanya ile namba inakuwa, because inakuwaga constant iko tu hapo kwa screen, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so leo haijakuwa hivyo but still tumeshukuru.
But the fact that wanaulizia ni it's a good concern.
Yeah, it's a good thing. It's a good thing. Yeah, alafu ya kawaida
Yeah.
Yeah.
live imekuwaje jo?
You guy, live iko sawa kabisa. Gotea kila mtu mwenye amekuwa ndani kwa ndani. Kwa kitu skiza skiza, unajua. The first time mimi nafanya live manzejo. Nyinyi unajua mmezoea.
Yeah.
Mi jo kahawa naipeleka kuipeleka. Lakini sasa tutakuja tukiingia tu mdogo mdogo vile tuliingia kwa weekend update. The same same way tutaingia kwa hii live.
Sasa hii guy jo. Saifa Gang alisema quality majamaa. Yeah, quality may go down cause imebidi to sacrifice stability for nini. So saizi tunatumia bundles na bundles iko more stable kushinda wifi ya hii hoteli. Wifi ya hii hoteli iko clearer, si ndio? It's not the best. But vile tumesema tuna plan kutafuta Adrian, si ndio? Hizo hizo nini jo?
Yeah.
Hizo marauta mpaka zina jina jo.
Zina jina?
Yeah, plan kutafuta Adrian ama ni Adrian ama nani? Au sasa uzuri wa Adrian ni moja ya Rapture na hii anaweza kuwa akitumia time hatuitumii kustream. Yeah, 'cause unajua zile place jo mimi naishi jo sihitaji Adrian jo.
Ah, ina no, mimi naweza kuwa natumia you guy.
Yeah, jo, so
Naweza kuwa natumia nikikuku stream.
Yeah.
Because unajua tu, si unajua only fans you guy. Only fans ina need streaming.
Na kwanza tukianza hii show tulikuwa tuna joke about OnlyFans. Na tulikuwa tuna pray sana.
Yeah, Rapture atoke.
Rapture atoke. At least super chat pia zisi nini? Zisi decide kutuaibisha. Ile time ametokea so.
'Cause Tuko tunaambia Rapture sisi hii ni OnlyFans, eh?
Yeah.
Lakini sasa shida ni I'm the right breast, Ian is the left breast. Alafu najua the fans want more action. So tukitoka kwa breast you have to go down.
Vile tu amekaa.
So you have to decide what you are, Iga. Are you a dick or a pussy? You need for you to decide.
You guy, can you relax, you guy? You guy, can you relax? I'm trying to introduce my girl to OnlyFans.
Yeah.
Niko na dem fulani. Ametoka mtaa, ni dem wa mtaa. Nilimwambia we are going to go live.
Yeah.
So ndaeka OnlyFans hapo bedroom niache akigo live. Nikirudi nikuje ni switch off.
Yeah, hauamini job yako?
Eh?
Hutaki kumpepeta live wase waseme you are that guy.
You guy. You guy, unajua sahii, maboys wangu sahii ni teenagers. Na wanajua online, wanajua kila kitu kuhusu mtandao.
Yeah.
So wanaweza ona mbuyu hapo kiraya. Waone how they were created is not vigorous enough.
That's why they are slow, eh?
Niko na raia inaitwa Richard, inaulizanga maswali mob sana. Inaweza anza kuniuliza kama hivyo ndo nilikuwa na perform ikiza.
Ati we do know we came from a humble beginning.
Nasitaki hizo maswali.
Taki zile za alafu mtoi wako akwe ni softi na sasa uliambiwa hada hada, alafu ka stop. Mtoi wako akatokea akiwa softi, so pia inakuwa
Unajua ni kama hao majamaa hufanyaga porn. Unajua watoi wao wanakuanga na so many questions.
Yeah.
Maswali zinakuanga mob sana. Because unajua ukiona mbuyu wako akiondoa na hiyo style, lazima pia ujiulize.
What is going on?
What is going on? Yeah.
Okay. Sioni swali ingine yote ile pia tujajibu hapa. Wacha nione. Kuna mtu kuna Ivan Kibet anauliza mnaweza date dem ako on OnlyFans? Rapture ndio uko single and ready to mingle.
Yeah, definitely. Mimi naweza date dem ako any online platform.
Yeah.
Hata OnlyFans. Because unajua kitu moja muanga na believe. Dem, unajua mimi nime grow up na raya zimemari mapoko.
Yeah.
Wamekuwa mawaifu wazuri sana. Dem alikuwa anatega kwa streets.
Yeah.
So mi na believingi tu dem akiamua kusare hizo wera, ama hata kama amekuwa na machali wangapi, hata kama amekuwa OnlyFans, kuna raia tu mmoja anapatananga nayo. Inabaki sasa life imechange forever. So dem kwa OnlyFans imaanishi ati ni dem mbaya. Nimeona wasema marima every kind of woman. So mi na believe dem si kaa chali. Chali ndiye anaweza kuwa tu mbaya forever.
Yeah.
Lakini dem anaweza kuja jo, hey, achange mpaka upate ni pasi na ulimjulia kwa streets. Koinange you guy.
Hey, you guys, you've gone too far,
Nimpata akihubiri jo.
Ha.
you guy.
Eh?
Mi hakuna dem ameweza rehabilitate from Koinange na bado ni kuechali yake.
Hawezi mari.
You guy yuko na vile ile raia iko nasema inaitwa Andrew Kibe iko ni tati hiyo dem iko na dick trauma. You guy, Koinange hiyo ni dick trauma.
Mm. Mm.
You guy, wachana na hiyo raya, you guy.
Ashona deki zote.
Watu change.
Najua.
Watu mi na believe watu change.
Mm.
Yeah, you guy kuna
Kwanza especially dem, juu dem unajua ile stuff yake ni elastic, you guy.
Mm. Mm.
Yeah.
Piga miezi kaa 6 amerudi vajo.
Mm.
Okay, you guy.
Mm.
You know you guy.
Mi kiona dem wa only fans, just there, I'm there only for the fans.
Eh. Eh.
Yeah, what she's earning, eh?
Ni only fans.
Eh.
But sasa shida nini, unajua shida OnlyFans inakuwaga the same thing.
Mm.
The highest paid are white girls, eh?
Mm.
The lowest paid will be like ikikame to women itakuwa black women, unajua, because black women inakuwaga like an acquired taste.
Mm. Mm.
Yeah, you have to love that chocolate.
Mm. Mm. Mm.
But milk is for everybody, I guess, like, or at least for the white people wanapenda milk yao.
Yeah. Mm.
Yeah, so kuna kuwaga na hiyo design tu tudem tudogo tudogo tunakaandika tunahitaji kukula, tuendoaga tuna hit kabisa on OnlyFans.
Mm.
Yeah, so yeah, kuna hiyo nini, but
Mm.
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 si wacha tuendelee kurepresent ya mademo nini, but hey, but kaa kuna wanafikiria nani Ruto, akina Ruto wanaweza OnlyFans ikiwa approach, privately
Mm. Mm.
Mm.
na hiyo ambie tuta make sure watu wamelipa ushuru muweze kutengeneza nyumba.
Mm.
Unaona wanaweza kubali OnlyFans
Yeah, kwanza inaweza wekwa kwa every house yenye wanajenga.
Mm.
as long as ushuru inaingia, eh? Yeah.
And the master bedroom will be suited to every entertainment that you desire.
Yeah.
You go there and you see a kako there hapo kwa.
Eh. Eh.
I'm not saying ako there, ako there.
Mm. Mm.
Yeah, lakini Akothee is winning, you guy.
Mm.
Aya, Akothee kwanza anakuanga kitu kuruka.
Mm. Mm.
Anakuwaga msupa you guy.
Mm.
Yeah, wagomekonda kumbe.
Aya, Akothee anakuwaga ameweza.
Mm. Ako there.
Eh? Ako there mbaya.
You guy.
Ako there.
Hela iko na za ovyo jo. Ama you've been waiting to use that one, you guy.
You guy jo. You guy, ako there you guy.
Hiyo naweza sema I've used it
Yeah.
Eh.
once but hamkuisikia.
Mm. Mm.
Yeah. Oh, okay. Ndio naisikia jo. Ako there.
Eh. You guy Akothee waga ameweza mbaya.
Oh.
Si unacheki ni mother na bado ana attract raya mingi sana.
Mm-mm.
Mm.
So mtaani tukisema ni kakodhe ni kadem kanachoma.
Mm. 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 Oh.
So unajua huyu dem na kuchoma picha.
Oh.
Yoga
Aogopangi kuchoma picha.
Wewe unaona anachoma?
Nasema
anakuwaga controversial.
Mm.
ni kajina si upe dem mwenye anachoma.
Oh.
Si ni dem wa clout.
Mm.
Mm.
Anakuanga tu sawa je.
Mm.
Anakuwaga tu opinionated. I don't think hata you try ku nini. Wa clout ni huwa majuzi.
Mm.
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 Huwa majuzi ule nilikuonyesha huwa alikuwa nimetoka kwa tarimbo, sijaosha ondoyo.
Mm.
Mm. Na sijaosha ondoyo. Mm.
Aja ondoyo ni?
Ondoyo, ati ondoyo. Kwenda huko
Alisema ondoyo.
Ondoyo.
Ondoyo. Ah.
Yeah, you guys nini bro. You see, don't butcher the language, you guy.
Okay, what is that?
Ondoyo. Ondoyo ni another name for pussy, you guy.
Whatever she was terming was butchered.
Mm. Mm.
Ni on, eh? You guy. Ondoyo is another name for pussy.
Eh.
Okay.
Yeah, so imenikumbusha like back in the days, nikiwa mtoi ilikuwa like a very common nini.
Mm.
Nikienda kwanza place kaa ocha nione like moja wa maanko zangu amekosana na wife wake.
Mm.
Kusikia ondoch kuok. Hiyo ni the pussy of a dog.
Yeah. Work.
Mm.
Alafu ninasikia sufuria za taga, taga, taga. Bibi ametoka mbio.
Mm.
Ilikuwa some bullshit, man.
Okay.
Yeah.
Mm.
Yeah, hiyo sai ondoch, ondoch.
Mm.
So ondoyo, if it
Mm. Mm.
Mm.
belongs to something inakuwa ondoch.
Mm.
Mm.
Yeah.
Oh.
Ondoyo. But belonging to ch.
I'm not. Okay.
Yeah. So hata gari itakuwa gacha, gari yangu, gachi, gari yako.
Mm. Mm.
Hiyo ch, kuna times huitumiaga kumaanisha.
Mm. Mm.
Yeah. So ni wakadem kalikuwa
Vile
kajaosha ondoyo.
unichapia about insults za Wajaka ati ni body parts.
Yeah.
Jana nakumbuka kuna beshte yangu alikuwa anaitwa Andera. Some nigga used to love cars.
Yeah.
Hizo time zetu. Of course he passed. Alipass like 2 years ago.
Yeah.
You guy alikuwa, unajua saa ukikaa na mjaka kitu ya kwanza nakufunza ni matusi.
Mm.
Kama Bier Meru.
Mm.
Hiyo inamaanisha?
Matako ya mamako.
Hata hiyo ndochi nilikuwa nasikia inatumika sana hiyo.
Sasa niambia ni salamu jo.
Uko nasikia, si ndio?
Eh?
Na hiyo ndochi Meru.
Mm.
Tunasikia hiyo.
Mm. Ndoch Meru na Sund Meru.
Vile raia inaisema.
Sund ni?
The same thing.
Eh?
Kusund unacheki kwa kuku, hii part waga ni kaa shonde shonde.
Mm. Mm.
Hii part I think ni Rapture kwa sababu kulagi. Hii part uteska shonde, hiyo ni sund.
Mm. Mm.
Yeah. So it's like basically the same shit. That's anal stroke pussy area of a woman is sund.
Mm.
Yeah. So sund meru pia ina ngumi zinatembea.
Oh, kana tembea hivyo you die.
Yeah. Lakini ikisha
Sasa yeye aliniambia ni salamu jo.
yeah.
You guy break time nimesundwa say you guy.
Yeah.
Eh.
Hakuna mtu alikusundo ngumi.
Yeah, iko unajua yeye alikuwa anapasua and he was a huge guy.
Yeah.
Alikuwa anaona unajua tu raya tunakuwaga tudogo hata tukiwa tu like that audacity. They normally don't get into fights, so.
So ulikuwa unatembea tu ukiambiwa se sund meru?
Yeah, sund, hey, yeah, pata.
Yeah.
Na kwani wewe kuambia matusi?
Mimi sikujua.
Si tulikuwa tunaambianaga matusi.
Mm.
Kuna raya fulani pia nikiwa prime, I think nilikuwa standard 7.
Mm. Mm.
Nishai kupatia hiyo story you guy.
Mm.
Zi.
Ilikuwa imenukika dem jo.
Mm.
Kalikuwa kanaitwa Wairimu.
Mm.
Alikuwa kasupa.
Mm.
Sasa ilikuwa nataka kakatia na kisapere. Tukaiambia ende ikaambie uranuka mai. Ende ikakaambia uranuka mai.
Mm. Of course you know that.
You
Unanuka shonde.
Eh?
guy jo.
Eh.
Ililengwa design nyingine. Ai, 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 ai.
Na eventually ilikama ikajua.
Ilikuja ikajua je, ilituzushia mbaya. Ilituzushia mbaya.
Oh.
But hizo za kuambiana matusi tulikuwa tunaambiana all the time.
Mm, mm,
Alafu Rapture, tunaambua jua tukuambia Winnie ana watch hii story, unaanza kuconfess your love for Akothee, you guy.
mm,
Azizi, nimesema tu ni msupu.
Yeah.
Ni msupu.
mm.
You still want
Wini adai.
Ha?
bado unataka kwenda Baltimore?
Anakuanga msupu. Unajua ukiona madhaka huyo jo vile ako na watoi na bado wamesimama hivyo, amejiangalia. Unajua madem, unaweza pata dem ako 20 something.
Mm.
Unajua dem ni kujichunga.
Oh shit. Kuna Gromia na poleni jo. I didn't know. Damn, kuna raha inaitwa Gromi. Imeni explainia. Ondoyo is arousal fluid and not nyapengli as suggested by Mwaf.
Eh.
Nyapengli.
Oh!
Lakini sasa kitu
Oh, yeah.
Oh shit.
Nyapengle ni gani?
moja sana I guess ni pussy.
Ya pengle si nini? Iza. Mm.
But sasa kitu moja interesting ni mi napenda ondoyo.
Nyap. Eh.
You get when that arousal fluid is there.
Eh. Eh.
Ondoyo. Kumbe ni ondoyo.
Mm.
Shit.
Yeah.
Ondoyo is some good shit, man.
Okay.
Because without ondoyo you can't enjoy hapo.
Mm.
Without that arousal fluid. So jana nasema the juices.
Mm, mm.
Yeah, ile like ilikuwa ka MC Lyte, the rapper alikuwa anasema the waters of Kalamazoo.
Mm. Mm.
Yeah. Yeah, so yeah. So scientists hapa Ian Nalika anakuambia jo hauendi binguni.
Okay. Eh.
Sijui kwa nini amesema hauendi binguni jo.
Mm.
Ni sababu ya madhambi you guy.
Yeah.
Sababu ya madhambi you guy, lakini unajua kuomba lazima tuombe hata kama tuendi mbinguni.
Mm.
Okay, lazima mimi lakini jo mi kile naweza sema jo ni if you are out there may you be blessed with ondoyo.
Mm. Ati nyapengli.
Mi sikuwa najua ondoyo nini, mi nilikuwa nasema ondoyo ni pussy.
Eh.
Mi that I've always Lakini huyo dem pia alitumia vibaya basi, kwa sio?
Eh. Ondoyo. Eh. Yeah, 'cause alisema like
Ama alisema hajaosha ondoyo, ama inamaanisha hajaosha hizo fluids.
nimetoka tarimbo ingine serious.
Wale wamekuwa kutokana na hiyo raya.
Kuna dem mwingine alikuwa analeta na juu.
Na sijaosha hata ondoe.
Kuna dem alikuwa analeta na juu na nani?
Yeah, alisema hivyo.
Na Andrew Kibe.
Mm.
Oh.
So kwa anasema hajaosha ondoyo, but it makes sense pia hajaosha the fluids.
Mm.
Oh, okay, makes sense.
Yeah, maybe ako na fluids ameongezwa na hajaosha.
Na hakuwa ameziosha. Okay. Arousal fluids. So huu mse wa Nyapingle ukisema arousal fluids unamaanisha nini? The woman's fluids ama the man's fluids? Because the man's fluids, that's not arousal, that's the final fluids. Sindio?
Mm.
Yeah, so but I think ondoyo inamaanisha sasa za dem, which is good.
Mm.
Yeah. So imefika saa ngapi? Imefika 3:09, eh? So watu wetu tukienda Kajito ambaye mnaweza teta. Si ndio? Watu ambaye kwanza wanza teta. Tumeenjoy sana hii session.
Mm.
The funny thing is we wanted it to be longer but internet imetuangusha, si ndio?
Mm. Mm.
But still tumeenjoy for our first session, si mbaya.
Yeah.
We hope another Saturday, one Saturday tutaweza kupata hii raya tena, si ndio you guy?
Mm.
Ndio hivyo.
Yeah. So kuna BCK anauliza, how often can Rapture come for the lives? You guy, unaweza jibu hiyo swali?
Tutacheki next week vile itakuwa.
Yeah. Yeah, tutacheki cheki, yeah.
Yeah.
Kaa tunaanza kufanya masato kadhaa.
Yeah.
But kile pia tumelearn from today ni for us to be able to do a live on Saturday, we can't record the weekend update on the same day.
Yeah.
So kama
Yeah.
Yeah.
hata this time the weekend update mtapata ni hii show ikiwa clear and in 4K.
Mm. He. Mm.
Yeah.
But in the future tutataka zikuwe different, ile tumefanya live na ile imetokea zikuwe different.
Mm.
But leo tumekuwa overrun by a few things.
Mm.
So it's a learning process. So tumelearn pia tukienda nje tutakuwa tukifanya nini? Tutakuwa tuki do the same thing, like tunabeba router, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu kuna nani? Wesley Odhiambo anasema good stuff guys, muanze mapema next time. Bwana tulianza saa 4:30 bwana. Just cause ni saa 9 usikafikirie tumeanza.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Tulianza mapema.
Mm.
Tumechapa, tulianza mapema jo.
Yeah. Tulikuwa tumeamua kukaa 'cause you've been holding us down for 2 years.
Yeah.
Yes. As in bila nyinyi hata singepata a podcast to join, so yeah, you guys do that.
Yeah. Kuna Sid Geek anasema before muende, although ameandika vibaya, anasema before muende.
Mm-hmm. Mm.
Because muende si alafu kwa Muende, but anasema before muende.
Mm-hmm.
So before muende, tell me about Mwongolo and Mongolisa, show ya kitambo kwa TV.
Mm-hmm.
Was it Mwaf and Rapture? Nope.
Mm.
Si ndio?
No.
Mm.
Yeah, alafu Kibet Joram anasema I use the name Ngozi Nne by the way. Kibet, wewe si mtu wa Ngozi Nne bwana.
Mm.
Ngozi Nne ni jina inatumika Lakeside bwana. So yeah, JF Express pia asante. Yeah, kila mtu ametujoin. Asante sana for making this whole idea possible kwa Blessed 112, si ndio?
Mm. Yeah.
Na pia making the space available, asante sana.
Yeah. Mm.
And also for doing the M-Pesa drive, asante sana. So Blessed 112, asante.
Yeah, thank you. Mm.
Asante for kila mtu ule ametune in. Gromi, asante for the lessons, eh?
Mm.
Jason Gallo, asante. Kibet Joram, Victor Maina, Simple Saimo. Yani hatuwezi taja kila mtu.
Mm.
But yes, if you commented, if you sent a super chat, if you told a friend to tell a friend, asante sana.
Mm-hmm.
But we need more people to tell a friend to tell a friend.
Yeah. Tell a friend.
Because usha notice like the short clips zile suseti Instagram na kina Twitter, they go very far compared to the actual shows zenye.
Mm. Mm.
Like unapataga show like Weekend Update kali kabisa iko like 9,000 views.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini the same short clip from hiyo iko TikTok iko 50,000 views, unaona?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Like, yeah.
Yeah, so watu wetu jo, just tell a friend to tell a friend.
Like, yeah.
Because kuna watu ka Winnie Safi wale wamediscover iko nini like less than a month ago, or even just barely over a month ago.
Mm. Mm.
So yeah, so Kupa Nambani, Falcon Classic Popa, unajua nyinyi wote.
Yeah. Mm. Mm. Pia if it's your first time today, big up.
Anauliza ati mnaenda wapi na ndio show imeanza? Tunaenda two things. The internet quality is not inspiring. Mseka Rapture, this is the first time you go up this late. So with time of course pia nini, my nephew on the other side pia naona this dude is nearly gone, but msijali, we want to do more of this, so don't worry about it, sindio?
Mm. Mm.
Like I think one thing tunaweza guarantee wasee ni tuki history ya visa ikishaisha, tukiweza kufanya the US tour, tukirudi hivi tutaanza kuzidui like every Saturday, sindio you get?
Yeah.
Yeah.
Because tunataka tukuwe na like a space where we can do the podcast, so we can do this consistently every Saturday.
Mm.
The Friday live will still be there, so tutakuwa na lives mbili, Friday na Sato. So yeah, we are out here when we are trying to work as much as possible.
Mm.
We enjoy your support, we appreciate your support, and we appreciate you, sindio?
Mm. Yeah.
Yeah, so I guess ni time yetu ya kwenda Kajitombe.
Mm.
Asanteni sana.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.